Ndugu zangu Waislamu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla ya kupelekwa mbele ya mahshar siku ya Kiyama kwenda kuhesabiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni nini na ni vipi utaihesabu nafsi yako? Unapoifanyia tahqiq au analysis nafsi yako, ni pale asubuhi mpaka jioni uitizame nafsi yako, uiulize umefanya nini cha kheri, umeenda mbio katika jambo gani, kipi ulichokifanya kuanzia Ramadhani mosi mpaka ya 14, kipi ulichokifanya kuanzia Ramadhani mosi mpaka ya 13. Unaiuliza nafsi yako mbio zako zote ulizokwenda, umeendea mbio juu ya kitu gani? Hii unaiuliza nafsi yako kabla hujaulizwa wewe na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu Mungu anasema wa an laysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Wa an laysa lilinsani, na hakuna atakachokiambulia mwanadamu wala atachokipata mwanadamu illa ma saa, isipokuwa kile alichokiendea mbio, kile alichokishughulikia katika ulimwengu ndicho atakachokwenda kulipwa na mbio zake. Wa anna sa'yahu, na hizo mbio zake anazokwenda, saufa yura, zitaonekana kama za kheri au za shari, kisha atalipwa malipo yake kutokamana na mbio zake alizozienda. Hakuna mwanadamu yoyote ila atalipwa kutokamana na alichokipeleka. Kwa hiyo uliza nafsi yako, ya nafsi madha amilt, umefanya nini? Na je, ni zuri ulilofanya? Hasib nafsaka qabla an tuhasab, ihesabu nafsi yako ndugu yangu kabla hujahesabiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ukishaihesabu nafsi yako, nitakutoa kidogo nikupeleke mahala pazito. Hapa ni pazito. Mahala gani hapo ambapo tunafeli? Mahala pa kuitikia mwito wa Mungu na mahala pa kuitikia mwito wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahala hapa pa kuitikia mwito wa Mungu na Bwana Mtume, hapa ndipo palipo na kufaulu na hapa ndipo palipo na kufeli. Taa ya Mungu na taa ya Mtume, ndugu zangu, sio lele mama, sio sawa sawa kuchukua bakuli la mbatata na kijiko ukaona bugia. Si sawa sawa na kufanya chochote ambacho umeweza kukifanya, kwa sababu taa ya Mungu na Mtume, hapo ndipo panapoonyesha imani thabiti ya mwanadamu. Msikilize Mwenyezi Mungu mwisho mwisho wa Suratul Ahzab anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mulioamini mcheni Mwenyezi Mungu kisha semeni maneno ya sawa, maneno mazuri, maneno ambayo hayana kheri, hayana batil ndani yake, hayana shari ndani yake, ni maneno ya kheri tu ndio mnaotakana kuyasema. Qulu qawlan sadida. Mkifanya hivyo nini? Yuslih lakum a'malakum, atakutengezeni mambo yenu mengine ambayo mnayafanya na tunayafanya na Mungu anayaona na Mtume sallallahu alaihi wasallam anayaona.
Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, sema fanyeni na Mungu ataona mnachokifanya na mtume ataona mnachokifanya na Waislamu watashuhudia kazi zenu mnazozifanya. Kuna kazi tumezifanya Mungu ameziona. Kuna kazi tumezifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziona. Kuna kazi tumezifanya watu wameshuhudia na wameona. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanafanya kazi ili watu wapate kuona. Ukifanya kazi ili watu wapate kuona, basi uwe na hakika kwamba Mungu hatoiona kazi ile, wala mtume hatoiona kazi ile, na wewe mwenyewe itakuwa haina faida nawe kazi ile. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, na tumezitizama amali zao na kazi zao walizozitenda, tumezifanya amali hizo ni kama vumbi iliyotawanywa katika anga, hamna kitu, kwa sababu hawakutaka radhi za Mungu wala hawakumtaka Mungu na mtume katika kazi zile. Walisema njoo shuhudia nimefanya kadha, shuhudia nimefanya kadha, shuhudia nimefanya kadha. Hukutaka ndani yake Mungu na mtume. Sasa Mungu anakuambia man amila amalan adkhala fihi, ndani ya amali hiyo aliyoifanya mtu akaingiza sharika, mtu mwingine ambaye sio Mwenyezi Mungu. Mungu anasema taraktuhu wa sharikahu au wa shirkahu, mimi nitamwacha na mshirika wake na yule ambaye kataka kuonyesha kwake, kwangu hakuna kitu. Atakuja kwangu siku ya Kiyama atasema nilipe ya Rabbi nilichokifanya. Nitamwambia kwani ulinifanyia mimi? Innama fa'alta kadha liyuqala fulanun sakhi, wewe ulikifanya hiki ili watu wapate kusema fulani si bakhili, fulani mkono wake ni mwepesi, uko wazi, hodari. Na watu wameshasema na hicho wameshakipata kutoka kwa watu, kwangu hakuna kitu. Hakutaka Mungu na mtume, lakini akimtaka Mungu na mtume mpaka watu nao wataona. Ndio waqul i'malu, sema fanyeni kazi, tendeni matendo. Fasayara Allahu amalakum, Mungu ataona kazi zenu. Akishaona kazi zenu Mwenyezi Mungu wa rasulu, na mtume wake, walmu'minun, na waumini wataona, wanafiki hawataona. Hakuna watu wengine hata kama wataona, lakini watakuwa hawana macho ya kutizama. Limadha? Lianna Allaha dhahaba bisam'ihim wa absarihim. Ukisikia dhahaba Allahu, Mwenyezi Mungu ameondoka na macho yao na masikio yao. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Ndani ya nyoyo zao kuna maradhi na Mungu amezidisha maradhi mengine, na wana adhabu kali hao, kwa sababu amali yoyote wanayoiona inafanywa na mu'min na Muislamu, wana criticize, wanaikebehi, wanaiponda, hawaoni wao, wanaikejeli. Sasa wana maradhi yao, tumewatenga, hawatoona kazi nzuri zinazofanywa, na wana adhabu kali kwa matendo yao wanaoyatenda. Kisha Mungu ataondoka na macho yao na masikio. Dhahaba Allahu bisam'ihim wa absarihim. Sikiliza, angalia, Mungu hakusema adhhaba Allah, hakusema ameondosha Mwenyezi Mungu macho yao na masikio yao. Adhhaba la, dhahaba Allahu bisam'ihim. Ukisema dhahaba almaliku bimalihi, mfalme kaondoka na mali ya huyu bwana. Kwa maana nani anaweza kuirudisha mali na kachukua mfalme mwenyewe? Raisi kachukua mali yake huyu bwana kaondoka nayo. Nani atatajarra kwenda kumwambia president mregeshee mali yake? Nani? Sasa ndio maana Mungu anakuambia dhahaba Allahu, Mwenyezi Mungu ameondoka na macho yao na masikio yao. Nani anaweza kwenda kumbembeleza Mungu akamwambia Mungu waregeshee wenyewe macho yao? Nani? Ndio maana hawaoni mambo mazuri, wanaona wao mambo mabaya tu. Kwa ajili hiyo basi kuna kitu kinachoitwa taatullah wa taatu rasul, kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan.
Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqun nara allati uiddat lilkafirin. Wa atiu llaha warrasula la'allakum turhamun. Aya hizi katika suratu Ali Imran zitizame, zinakataza Waislamu wasile riba. Ya ayuha alladhina amanu la taakulu riba adhaafan mudhaafa, nyongeza juu ya nyongeza nyingine. Zamani katika ujahilia kulikuwa na riba inaitwa riba nasi. Riba hii ndio riba aljahiliya. Ilikuwa mtu ana shida anakwenda kukopa, mtu anamkopesha miati dinari mathalan, utanilipa lini? Baada ya mwaka. Mwaka umefika, yule anayedaiwa hana pesa za kulipa, anamfuata mdeni wake alomkopesha, anamwambia ajazu an sadadi dainik, nashindwa kulipa deni lako, kwa hiyo niongeze mwaka wa pili. Mwenye mali anamwambia nitakuongeza mwaka wa pili bisharti nimekulipa 100 dinar unilipe 150 dinar. Nimekukopesha 100 dinar, wewe ukija mwaka wa pili maadamu umetaka ziada, kwa hiyo sharti yangu uniletee 150 dinar. Anasema nimekubali, anakwenda. Mwaka wa pili ukifika, anasema mambo yangu hayajawa vizuri, naomba uniongeze miezi mitano. Anamwambia nimekuongeza miezi mitano kwa sharti nimekupa 100 dinar nikakuongeza 50 dinar, sasa hivi nakuongeza 30 dinar. Akifika anasema nashindwa angalau iwe miaka miwili, anaambia utaniletea dinari 250. Anakubali, mambo yake anakuwa analeta dinar 250. Hii ndio inaitwa riba aljahiliya. Hii ikakatazwa katika Uislamu. Angalia riba yenyewe ni riba ambayo ukiitizama picha yake na riba ya leo ni tofauti kabisa. Yaani mtu anapewa bila kuongezewa kitu, mpaka mwakani utanilipa. Sasa amekuja ameshindwa, ndo anawekewa sharti sasa, niletee 150. Lakini leo unakopeshwa na unawekewa riba mapema, hata mwaka wala mwezi haujafika. Bwana, nina shida, nimekuja, naomba nikopeshe 200,000. Ukileta utaleta 250, kwa sababu ndani kuna idhilali, kuna madhara. Mwenyezi Mungu akakataza watu wasile riba wala wasitaamal katika mambo ya riba. Innal ladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu riba wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba. Wao wanasema kwa nini, na tofauti gani riba na biashara? Ni biashara tu, business tunafanya. Mwenyezi Mungu asema lakini hii imehalalishwa na hii imeharamishwa. Kwa hiyo riba ni milango zaidi ya 70. Bwana Mtume anasema mlango mduchu na hafifu ambao dhambi zake ni ndogo katika riba ni kama mtu kumzini mamake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi sahihi, riba ndogo dhambi zake kuzipata ni sawa na mtu kulala na mamake alomzaa. Umepata dhambi hafifu katika riba. Ikiwa hizi ni hafifu, je, zile qimma zile zilizokuwa juu kabisa katika dhambi za riba nini? Huo ubaya wa riba sasa. Kisha anasema aklu luqmatin min riba, kula angalau tonge moja la riba, ashaddu ala Allahi min 36 zaniyatan yazniha rajul. Tonge moja basi kula lile la riba, basi dhambi zake nzito kuliko kuzini zaidi ya mara 30. Mtu anaambiwa ubaya wa riba, lakini ndo kwanza biashara yake hafanyi kama hajafanya riba ndani yake. Sasa ulipoona aya hizi zimekuja ni nzito, na riba kwa kuwa inakupa mali haraka haraka na tamu mara moja tu unatajirika. Mwenyezi Mungu akamwambia ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan wattaqullah.
Wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqu nnara allati uiddat lilkafirin wa atiu llaha warasula la'allakum turhamun. Najua kwamba nimeharamisha riba, ni nzito kwenu kwa sababu mnapata pesa, mnapata thamani, mnapata faida, lakini uogopeni moto. Ukikumbuka faida ya riba, kumbuka na ukali wa moto. Kisha ukikumbuka moto, kumbuka taa ya Mungu na Mtume, kwamba umemsikiliza Mungu alichosema, umekataa riba, basi mkumbuke taa yake Mungu na Mtume. Najua ni nzito, lakini ukifanya hivyo umenali saada. Ndio waman yutii llaha wa rasula faqad faza fauzan adhima. Sasa ndio maana nikasema taa ya Mungu na taa ya Mtume, jamani, sio kitu chepesi. Ukimwona mtu ameacha riba, jua amesikiliza taa ya nani? Ya Mungu. Na ni rahisi, ni kitu rahisi aache mamilioni ya pesa. Hii interest hii ya mali yako hii umeweka milioni 40, kwa hiyo faida yake hii. Kuna watu ulimwenguni wanaishi kwa riba tu, pesa zao hawazigusi aslan. Ana mamilioni ya pesa tena nje ya nchi ameweka, hii riba tu peke yake ndo anatumia, zile rasul mal hazigusi aslan. Amekaa mutarabbaun ala kursi, rijlun ala rijl, ayakulu riba, hana isipokuwa kula riba tu. Na Mtume alipokwenda Miraji amewaona watu matumbo yao ni makubwa kama nyumba au jabal. Akauliza kwa nini? Akasema haulai akalatu riba, hawa ni walaji wa riba, la yaqumun, walikuwa wanasimama wanaanguka kwa sababu hawezi kubeba lile tumbo lake kwa sababu ya kula riba. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa aya hizi anawaambia Waislamu, najua kwamba wengine wataumia kwa sababu biashara zake mtu riba riba. Abu Juhaina alikuwa na vipimo viwili, kipimo kimoja kikubwa, kingine kidogo. Akienda kununua bidhaa kwa mtu anatumia kipimo kikubwa kwa sababu anataka yeye ndo apate faida. Ikiwa nafasi yake yeye ya kuuza sasa, anatumia kipimo kidogo, anawapunja watu. Tizama ujanja, anatembea na vipimo vyote viwili. E bwana, una mali safi nasikia, niuzie. Haya, lete pima. Ana kipimo kikubwa anatoa. Sasa na yeye anakwenda kuuza, jamani, nina cargo fresh nikuuzieni. Haya, tupimie. Anatoa kipimo kidogo. Mwenyezi Mungu akateremsha kauli yake, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Sasa kama Muislamu mema amesikia maneno pale, atasema sam'an wa ta'a, kuanzia leo sipunji watu katika mizani, kuanzia leo nitakuwa mwadilifu katika vipimo vyangu, taatullahi wa taatu rasul. Lakini ile faida alikuwa akipata haipati tena, lakini hajali kwa sababu anachunga taatullah wa taatu rasul. Sayyiduna Zaid ibn Haritha katupigia mfano mkubwa katika masala ya taatullahi wa taatu rasuli. Siku alipouzwa kule Marikiti, akanunuliwa na jamaa yake Bibi Khadija bintu Khuwailid al-Asadiya, akamleta nyumbani kwake, akamwambia Khadija, nimekuletea kijana ambaye ni fatinun, hodari, akutumikie. Bi Khadija alipoolewa na Bwana Mtume, naye akampelekea Mtume akamwambia, Rasulullah Muhammad, nimekuletea kijana fatinun liyakhdumaka ya Muhammad, liyulazimaka, unapokwenda nenda naye atakutumikia. Kijana mwenyewe huyu, jina lako nani? Anasema mimi naitwa Zaid ibn Haritha, wameniteka watu wakaniuza katika soko la Makka, sasa hivi nimefika kwako. Na wewe nani? Mimi Muhammad ibn Abdullah. Bwana Mtume hajapata utume pale. Akamwambia, nimekupenda sana jinsi ulivyokuwa active katika kazi zako, jinsi ulivyokuwa mwaminifu, naomba nikutangaze kwamba wewe ni mwanangu. Zaidi akakubali, na hili Bwana Mtume alilitangaza baada ya wazazi wake Bwana Zaidu Kuja katika nchi ya Makka, wamechukua donge nono la mali kwenda kumkomboa mwana wao, kwani zishapenya habari kwamba wamesikia mtoto wao yuko Makka nyumbani kwa Muhammad ibn Abdullah. Kwa hiyo tukifika tukimtaka mtoto wetu, bila shaka Muhammad atasema nipeni pesa zangu zote nilizomnunulia mwana wenu, amenigharimu, nimemlisha mpaka amefika hapa, nimemsomesha. Kwa sababu watu hupiga hesabu hizo. Siku hizi ukienda kuoa, baba anakaa na calculator anapiga hesabu, nilimsomesha huyu, alikwenda college, nilitumia milioni 2, pa, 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 pa. Na calculator, baba unafanya nini? Subiri kwanza tukupe mahari yake. Mahari milioni 6. Wala msidhani maskhara, mimi nishawahi kusikia hapa hapa kwetu Unguja mtu kapigwa milioni dola 4,000 mahari. Dola 4,000 mahari ni zaidi ya hizo milioni 6 au zinakaribia. 4,000 dola. Naam. Hata kama Mtume hakusema mahari ni kiwango kadha, jamani, ndo ifike dola 6,000, dola 4,000 mahari? Kwa nini inakuwa hivyo? Angalia hadithi ya Mtume, aisaruhunna mahran a'dhamuhunna baraka, mahari hafifu ndio mwanamke alobarikiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na kwa nini ufanye ghali mahari? Maanake unataka wazini au ndo ulikuwa humtaki bwana harusi unamkomoa? Kwa nini unaweka kima kama hicho? Inakuwa mwanamke kama silaha, kama bidhaa, anauzwa, ananunuliwa. Yasiru zawaji. Jamani, khafifisheni mambo ya kuoana, mahari yawe mepesi. Lialla yaqa'u shabab, lialla yaqa shababu walfatayatu fi zina, vijana wasipate kupata nafasi ya kuzini. Asema maadamu mahari yamekuwa hivi, mi sina, kwa hiyo nitakuweka tu, nitakufuga tu, nitakuweka kinyumba. Mnawapa wenyewe nafasi na vichochoro vya kufanya machafu kwa mahari kiasi hicho. Sasa leo mahari dola hizo, nani anaweza kutasawar maisha ya leo tena? Sisi katika watu kama sisi, hata kama mtu ana milioni ya pesa ndo mahari kiasi hicho? Jamani, tunakwenda wapi? Basi anakaa na kalkuleta, anapiga hesabu ulezi wake wote alomlea, taalimu alizomfundisha, na college amempeleka, na kompyuta amesoma, na kadha kadha. Kisha unaambia sasa nilipe hizi zote gharama zangu, kama mchukue bali tutamaliza, shemalizana. Sasa tunakwenda tunajua Muhammad amemgharamia huyu, akitaka chochote tuko tayari. Wamekuja wamegonga do by do mpaka wakafika nyumbani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema sami'na wa balaghana anna binana fi baitik ya Muhammad, tumesikia kwamba mtoto wetu yuko nyumbani kwako. Sasa ni kweli au si kweli? Mtume akauliza man ta'anani, man ta'anin, una maanisha mtoto gani? Nyumba hii kuna mtoto wako, man ta'ani, nani unayemaanisha mtoto wako huyo? Akamwambia Zaidu ibn Haritha, mtoto wetu anaitwa Zaid ibn Haritha, yuko hapa, tumepata habari. Kwa hiyo tumekuja na pesa kiasi hiki, sema unachotaka, kama ni kidogo tuongeze ili utupe mtoto wetu, kwa sababu mamake amelia kuanzia alipochukuliwa mtoto huyu mpaka leo hajatulia. Kwa hiyo utapata fadhila kubwa Muhammadi ukitupa mwana wetu kwa kumkomboa. Mtume akasema mimi sitaki pesa wala sitaki ujra, lakini hal adullukum ala ma huwa khairun min dhalik, je, sikuonyesheni njia nzuri kuliko hiyo ya kunipa pesa mkamchukua mwana wenu? Wakasema tupe Muhammad. Akasema basi aduuhu amamakum huna, ntamuita Zaidi mbele yenu hapa. Wa ukhayiruhu baina al-amraini, na nitamchaguza achague baina ya mambo mawili. In ikhtara an yadhhaba bikum, akichagua kuondoka nanyi kwenda huko mlikotoka, Falastu bimani'ihi, mimi simzuii kufanya hivyo. Wa in ikhtara albaqaa ma'i, na akikubali kukaa na mimi Zaidu, fala astati'u an atrudahu, siwezi kumfukuza maadamu kaamua kukaa na mimi. Mnaonaje hilo? Wale wakasema laqad ansafta ya Muhammadu wa balaghta fil insaf, hakika umesema neno la uadilifu na umechupa mipaka katika uadilifu, adala ya hali ya juu, kwa sababu wanajua kwamba mtoto hawezi kumkataa nani? Mzee wake. Na mzee yuko hapa na ndugu ya mzee, maanake kaja baba yake Zaidu, Harithatu na ami yake Zaidu, wote wako pale na mali ipo tayari. Mtume anamuita Zaidu, anamuuliza ataarifuhuma, hawa wawili unawajua? Zaidu anasema naam, hadha abi wa hadha ammi, huyu ankali yangu, huyu baba yangu. Akamwambia basi wao wamekuja wanaomba wakurudishe nyumbani, usikae tena na mimi, na mimi nimeshawaruhusu na nimekuruhusu kufanya unachotaka. In aradta dhahaba ma'ahum fa ahlan wa sahlan, wa in aradta albaqaa ma'i fa ahlan wa sahlan. Ukienda ukibaki, mimi siwezi kukulaumu, chagua unachotaka. Angalia Zaid ibn Haritha kasema nini? Bal abqa ma'aka ya Muhammad, ntabaki nawe ewe Muhammad, sitaki kwenda huko. Baba akasema umesemaje? Akaambia abqa ma'ahu ya abata, niachie nibaki na Muhammad. Falaqad raaitu min hadha arrajuli ma lam arahu min ahadin, nimeona mambo kutoka kwa huyu mtu sijawahi kuyaona hata kwako wewe baba yangu. Nimeona vitu ambavyo sijawahi kuviona kwa mtu yoyote mwingine. Nikiondoka hapa nimepata hasara, niachie nibaki. Ya bunayya atakhtaru alubudiyya wa tarfudu abawaik, mwanangu unakubali na kuridhika kuishi mtumwa, unawakataa wazazi wako? Akamwambia nimeshakwambia mimi lastu bimufariqihi, sifarikiani na Muhammad hapa na wala sitoondoka. Nimeona mambo sijawahi kuyaona kwa mtu yoyote mwingine. Akhlaq za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik ni mtumishi wa Bwana Mtume, anasema khadimtu Rasulallahi azyad min 10 sanawat, nimemtumikia Mtume zaidi ya miaka 10. Fama qala li uffin qattu, hata siku moja neno uff hajaniambia. Wama qala li fi amrin lam af'alu lima lam taf'alu, wala hajaniambia hata siku moja kitu ambacho sikukifanya, kwa nini sikukifanya. Wa fi amrin fa'altuhu lima fa'alta kadha, na wala hakuniambia kitu nilichokifanya, kwa nini ukafanya hiki. Hata siku moja sijamsikia Mtume, wakati yeye ni bosi wangu, mimi mtumishi wa nyumbani kwake. Anas anatoa takrir, anatoa report ya khidma yake siku za mwisho mwisho hizo, labda ndo golden handshake. Anasema mimi sijawahi kutukanwa, sijawahi kukaripiwa, sijawahi kuambiwa kwa nini ukafanya hivi au kwa nini hujafanya hivi. Miaka 10 ya kazi yangu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waulizeni watumishi wetu majumbani, tunawaita majina mbalimbali ya kutisha: we punda, we mbuzi, we ng'ombe. Na hii sio watumishi tu, bali hasara kubwa wazazi, hata watoto wao huwaita punda na mbuzi na ng'ombe. Njoo hapa mbuzi mmoja, anamwambia mtoto wake mama huyo, njoo hapa kondoo we, njoo hapa mbwa. Sasa si tunamwambia yule mama kule nyumbani anayemwita mtoto wake mbuzi, kama wewe unamwita mtoto wake mbuzi, basi mbuzi wa kwanza utakuwa wewe, kwa sababu mbuzi hamzai isipokuwa mbuzi mwenzake. Lini wewe uliona mbuzi anazaliwa na mwanadamu? Na tukisema hivi hatutukani, tunabainisha ukweli ulivyo. Mwenyezi Mungu alisema mathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alaihi yalhath au tatrukuhu yalhath. Mungu anatukana? La, Mungu anabainisha ukweli ulivyo.
Akisema anasema ulaika kal an'am, hao ni sawa sawa na wanyama. Mungu hatukani, anabainisha ukweli ulivyo. Sasa we kama baba au mama unamwambia mwanao mbuzi wakati umemzaa wewe. Sasa mbuzi anazaliwa na nani? Na mbuzi. Sasa wewe unajitukanisha wewe mwenyewe bila kujua. Usimwite mwanao mbuzi wakati umemzaa mwenyewe. Jamani, Zaidu, utaamua kubakia katika utumwa, unamwacha baba na mama waende zao? Akamwambia nimeyaona ambayo sikuwahi kuyaona. Akhlaq za Sayyiduna Rasulullah. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairi khalqillahi kullihim. Nani huyo? Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajami. Akhlaqi zake anasema faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Basi akamwambia Mtume mwenyewe, kishasema hizo mnasemaje? Wale akasema basi tutakwenda kumpa habari mamake, tutamwambia mwanao kachagua kukaa chini ya kafala na himaya ya Muhammad ibn Abdullah, na Muhammad si mtume bado, hapo hajapewa utume bado. Alipoona ushujaa ule kutoka kwa Zaidu, ndipo alipomkamata mkono akaenda naye mbele ya Makuraishi na mbele ya Alkaaba. Bwana Mtume akatangaza utoto na ubaba wa kujijengea kwa Zaid ibn Haritha, akasema ya ma'shara Quraish, enyi mkusanyiko wa Makuraish, ishhadu min awwali hadha alyawm, shuhudieni leo ndo mwanzo wa siku natangaza anna Zaidan ibni, kwamba huyu Zaidi ni mwanangu, arithuhu, kama babake mimi nitamrithi, wayarithuni, na kama mwanangu yeye atanirithi. Mtume anatangaza utoto na ubaba wa kujijenga kwa Zaidu kutokamana na mambo aliyoyaona. Kwani mtu hutoa misimamo yake kutokamana na nini? Na action zilizokuwepo pale, kukatokea reaction. Isaac Newton alikuwa akisema likulli fi'lin raddu fi'l, kila kitendo kina action, kila action kina reaction. Sasa action ya Zaid ilizalisha reaction ya Muhammad ibn Abdullah kutangaza ubaba wa kujijenga na umwana wa kujijenga kwa sababu ya msimamo wake. Zaid amekuwa mkubwa, anataka kuoa, amfuate nani? Babake. Na babake ni nani? Muhammad. Akamwambia babangu, nataka kuoa. Mtume akamwambia unamtaka nani? Akamwambia Zainabu bintu Jahsh. Na Zainabu ni binti wa ammati ya Mtume anaitwa Umaima bintu Abdul Muttalib, nasaba tukufu sana katika nchi ya Makka, kabila tukufu mno. Wakati Zaidi ni mtumwa ameuzwa marikiti kwa bei poa wanavyosema. Leo anataka mwanamke sharifatun hasibatun annasibatu, lakini Uislamu unasema la amruka mal insanu illa ibnu dinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala an-nasab faqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin wa qad khutta bishirki an-nasibu Abu Lahab. Nasema Uislamu hautizami kabila, Uislamu hautizami nasaba, Uislamu hautizami mtu cheo chake, wadhifa wake. Uislamu unatazama vitu vingine tofauti kabisa. Anasema kunibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laisa alfata man yaqulu kana abi. Si mtu yule sema mie babangu alikuwa, babangu alikuwa. Sema mimi nimekuwa. Wewe nani? Usitajie historia ya babako alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Tunakutaka wewe uwe nani? Utatajika kwa wewe ulivyo. Kwa hiyo wewe Zaidi umeuzwa marikiti kweli, klasi yako Zainabu bintu Jahsh, kweli unaweza kwenda kuozeshwa mwanamke huyu sharifatun nasibatun hasiba, utaozeshwa kweli wewe Zaidu? Lakini Mtume hakumwambia hayo, anajua Mwenyezi Mungu anasema Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, nyote mmeumbwa nafsi moja, nafsi moja tu. Tena anasema katika Suratul Hujurat, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu amchaye Mungu zaidi peke yake, sio mwenye kabila tukufu wala mwenye nasab tukufu wala mwenye hasab tukufu wala mwenye mali nyingi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mcha Mungu zaidi, si aghnakum wala ashrafukum wala la, atqakum, mcha Mungu zaidi ndio bora wenu. Kwa hiyo Mtume akenda mpaka kwa Abdallah ibn Jahsh, nduguye Zainabu bintu Jahsh, akamwambia inna Zaidan yuridu zawada bi ukhtikum Zainaba, mwanangu Zaidi anataka mkono wa Zainab, anataka kumwoa. Likazungumzwa kule nyumbani, hawakulipenda. Akunu zaujan liabdin kana mamluka, mimi hasa, hebu nitizame mara mbili mbili, mimi hasa yule kweli ana sura ya kusimama na mimi yule, mimi hasa niwe mkewe yule mtu. Hebu mtizame kwanza vile alivyo, alafu mtizame na mimi. Akunu zaujatan liabdin kana mamluka, nikawe mume au nikawe mke wa mtu ambaye alikuwa amenunuliwa marikiti, kauzwa. Si aibu itanipata mitaani hiyo? Watu wanachelea aibu. Nitaambiwa nimeolewa na mtu nywele zake zimekaa kama steel wire, nimeolewa na mtu ni mweusi sana kama usiku wa kiza, nimeolewa na mtu au ni mweupe sana kama ana mbalanga. Wa halumma jarra, khilqa au wasfu au kadha. Haya yote wewe unayajuaje? Mwenyezi Mungu anasema khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, sio mpate kubaguana, litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Sayyiduna Zaidu akakataliwa kwa sababu kauzwa marikiti. Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibril. Sasa sikiliza ayat hasima. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kwa tumesema waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Hapa tunasema waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Sawa kwa sawa, atakayemtii Mungu na mtume amefaulu kufaulu kukubwa, na atakayemwasi Mungu na mtume amepotea kupotea kusikohitajia kuwepo.
Mubina. Sasa Zainab, na usharifu wako na uhasibu wako na ukabila wako na Waarabu wako na ukurashia wako na ukuruba wako na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Kama hukumsikiliza Mungu na mtume utakuwa umepotea kupotea kuliko wazi. Sayyiduna Rasulullah aliliweka wazi hili. Aya ziliposhuka, waangalie Waislamu wa kweli, walikuwa Waislamu wa kweli hawa. Mwenyezi Mungu akawaambia, sitaki lipatikane jambo kama hilo la tamyizul unsuriyi baina almu'minin, nyote Waislamu ni sawa sawa. Asema annasu fil islami sawasiyatun ka asnani lmusht,
Watu wako sawa kama meno ya kitana, wote kama meno ya kitana, tuko sawa sawa, hakuna alomzidi mwenzake. Arabun wa ajam, abyadun wa aswad, Waarabu na Waajemi, weupe na weusi, warefu na wafupi, wanene na wembamba, mafukara na maskini na matajiri, wote wako sawa katika Uislamu. Yatafadhaluna biamalihim, wanakuwa bora kwa matendo na amali zao. Waliposikia aya zimeshuka hizi kwamba mwenye kumaasi Mungu na mtume kapotea, Abdullah ibn Jahsh alikuja mbio kwa mtume, analia, anaambia Rasulullah, murni bima shit, ya Rasulullah, murni bima shit, niamrishe unachotaka. Kumwozesha Zainab tamwozesha, kumwozesha Zaid ibn Haritha. Hawa ni Waislamu wamesikia kauli ya Mwenyezi Mungu, amekasirika na anaambia hakuna tamyizu al-unsuri, alislamu la yaarifu tafriqata baina al-ibad. Akaambia niamrishe unachotaka. Amri imetoka. Zainab akakubali kuolewa na Zaid. Lakini munawashat, hurub, nizaa, shiqaq, nyumba alikuwa haikutulia. Kila siku misunderstanding kati yake na Bibi Zainab. Na hivi ndivyo ndoa ikiwa hakukuwa na makubaliano mazuri, labda mtu kaambiwa tuna babake akuoe huyu au muozeshe huyu, mapenzi yanakuwa yanakosekana. Nimesikiliza tu kumsikiliza mzee wangu. Ndoa nyingi sana zinatakikana kuwe kuna makubaliano kati ya watu wawili. Mwisho Zainab akaachwa na Zaid. Baada ya bwana mtume kumwona Zaid anakuja mnyonge, anamwambia Rasulullah, maisha yamekuwa mazito, uridu talaq, nataka kumwacha. Akamwambia amsika alaika zaujaka wattaqillah, mzuie mkeo usimwache, muogope Mungu. Matatizo ya Rasulullah, vumilia. Sio advisable kumwambia mtu mpe talaka mkeo. Mara atampa talaka, atakwambia baadaye, mimi bwana nilikuwa bado nakupenda, lakini Uthman Maalim ndo alokazania muache muache muache, lakini bado nakupenda mie mwisho nakuwa wewe mbaya. Kwa nini umemwambia muache? Wanawake wengi. Usitumie kauli hiyo, wewe tumia njia ya kuwapa nasaha wawili waliokosana, mtu na mkewe, wala usimwambie mtu muache, mpe nasaha avumilie. Na mtu akijua hasa mke kwamba wewe siku moja ulimwambia mumewe muache, akajua na mume naye huenda fulani kaniambia nikuache mimi, akijua ndo mgomvi wake fi dunia wal akhirah. Mtizame hata Bibi Aisha alikuwa na ugomvi na Sayyidina Ali, kwa sababu Mtume aliposingiziwa Bibi Aisha zina, kwa sababu mpaka mke wa Mtume kasingiziwa machafu. Sasa Mtume alikuwa anaona vibaya sana, anakwenda kila kwa sahaba wake alomwamini anampa nasaha. Ali, unaonaje? Akaambia Rasulullah, mbona unajisumbua bure? An-nisau siwaha kathira, wanawake wako wengi kuliko Aisha, tena wazuri wazuri kuliko Aisha, mbona unahangaika bure? Enda kaoe mwingine tu. Aisha akasikia habari kwamba Ali anamwambia Mtume wako wanawake wengi, kwani unajisumbua, unakaa unawaza kumuhusu Aisha? Basi akawa lile jambo liko katika moyo wake. Siku moja akaja akamwambia, ugomvi wangu mimi na wewe sasa hivi umekwisha, lakini ilikuwa ni kuhusu lile kauli yako ile ulomwambia Mtume siku ile, ulomwambia katafute mwingine, mimi ndo aniache. Na wewe ole wako, mwambie tu mwache bwana akatafute, utakuwa mgomvi maisha. Sisi tunatoa mawaidha tu, wanawake wasema ukitoa aya ya kuwa wake wawili television inazimwa na huko unapita wanakulani. Maloni kweli kweli yule ndo nini? Anawaambia waume zetu waoe, maloni kweli kweli, ni kama laana zinapokelewa, ingekuwa hatupo tena katika dunia. Basi ya Zaidu amsika alaika zaujaka wattaqillah, mzuie mkeo, mche Mwenyezi Mungu. Na Mtume kishapewa habari zamani na Mwenyezi Mungu kwamba siku moja Zaidu atamwacha Zainab. Asa akishamwacha Zainab, wewe Muhammad itakuwa zamu yako kumwoa Zainab. Akaona hapa sasa hatari.
Kwa nini anakumbuka? Nimemchukua mwanangu, nimemtangaza mbele ya watu kwamba huyu ni mwanangu ananirithi na mimi namrithi. Sasa Mungu ananiletea habari nyingine kwamba atamwacha mkewe mwanangu huyu nikamuoe mimi mkewe. Angalia sasa, hapo ndo nimesema kuna mtihani mkubwa kusikiliza taa ya Mungu na taa ya Mtume. Alipokuja Zaidu anamwambia Rasulullah, uridu talaq. Mtume anamwambia amsik alaika zawjaka wattaqillah. Hamwambii kama Bwana Mungu kishaniambia kwamba wewe utamwacha Zainab na ukimwacha Zainab kaniambia nimwoe mimi sasa Zainab. Hajamwambia, anamwambia tu kaa na mkeo vizuri, muogope Mungu. Ile siri hamwambii. Sasa Mwenyezi Mungu tizama tena, anarudi wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna wataran wa kana amru Allahi maf'ula. Wa idh taqulu, kumbuka siku ulipokuwa unasema Muhammad, lilladhi an'ama Allahu alayhi, kumwambia yule ambaye Mungu amemneemesha. Zaid, Mungu amemneemesha kwa nini? Kwa Uislamu. Wa an'amta alayhi, na wewe umemneemesha Muhammad kwa nini? Bilitqi walhurriya, alikuwa mtumwa Zaid, wewe umemwacha huru, umemneemesha. Ulikuwa unamwambia nini? Amsika alaika zawjaka wattaqillah. Lile neno Mungu kalirekodi, anaambia kumbuka ulipokuwa unamwambia maneno haya. Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, na Muhammad ulikuwa unaficha katika nafsi yako na moyo wako mambo ambayo Mungu atayaweka wazi karibuni. Kwani usimwambie kama mimi Mungu kishaniambia nitamuoa mtalaka wako? Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi watakhsha nnas, na unaogopa watu. Wallahu ahaqu an takhsha, na Mungu ana haki zaidi ya kuogopewa kuliko watu. Falamma qada Zaidun, alipomaliza Zaidu minha wataran, haja yake, akakaa na mkewe mpaka ndoa, akatoa talaka. Zawajnakaha, tumekuozesha wewe Muhammad. Lini? Alipotoa talaka tu Zaidu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza eda Zainabu, akenda akagonga nyumba ya Zaid, akamwambia Zaidu, nimekuja. Ujaji wako ya Rasulullah, nimekuja ukaniposee mke, nataka kuoa. Ya Habiballah, ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Zaid wanatufundisha mengi katika historia hii, katika suala la taa ya Mwenyezi Mungu na taa ya Mtume. Zaid anasema khairan ya Rasulullah, kheri. Nani huyo anataka kumwoa ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akaambia utakwenda? Nikamwambia ndio. Basi mimi sina ninayemwamini ninayempenda, kwa sababu sio maskhara. Zaid alikuwa kipenzi cha Mtume, mpaka historia imeandikisha mtu mmoja tu anaitwa Hibbu Rasulillah, kipenzi cha Mtume alikuwa Zaid ibn Haritha, Hibbu Rasulillah. Siku ya Taif tulizungumza hapa, alikuwa akikinga mawe kumkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata mtoto wake alipomzaa Sayyiduna Usama bin Zaid ameitwa Ibnu Hibbi Rasulillah, mtoto wa kipenzi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakusikilikana Mtume akilia kwa sauti na kwikwi ila baada ya kufa Zaid ibn Haritha katika vita vya Mu'ta kule Rum. Akaulizwa, ma hadha ya Rasulullah, mbona leo umekuwa tofauti na kilio chako chochote ulichowahi kulia hapo kabla? Mbona unafanya hivi ya Rasulullah? Mtume alijibu nini? Hadha bukau lhabibi lihabibi, hiki ni kilio cha mpenzi kumlilia mpenzi wake. Amenali saada Sayyiduna Zaid. Mtume anamlilia kiasi kile mpaka sauti inatoka. Hadha bukau lhabibi lihabibi, hiki ni kilio sio cha kila mmoja.
Kwamba mimi naweza kulia kiasi hiki, kafa mtu leo miongoni mwa watu waliokuwa vipenzi katika moyo wangu, basi ndio maana nimelia mlivyosikia. Sina ninayempenda kama wewe Zaid, utakwenda kuniposea? Naam ya Rasulullah, niko tayari. Nani huyo? Kaambia usiwe na haraka, nenda kaniposee mwanamke anaitwa Zainabu bintu Jahsh. La haula wala quwwata illa billah. Hilo jina limemkumbusha mbali Sayyiduna Zaid. Wewe umemwacha mke, tuseme wewe na mimi ni mtu na shekhe wake. Wewe umekaa kwangu miaka yote, mimi nakusomesha, baadaye wewe umeshakuwa sasa unataka kuoa, mimi nimekuuliza unamtaka nani? Namtaka fulana binti fulani. Nimekwenda kukuposea. Baada ya kukuposea umeishi na mkeo, kila siku unanifuata, matatizo hayaishi. Bwana, kaa na mkeo vizuri, usimwache. Mwisho umemwacha mkeo. Baada ya kumwacha mkeo, mie shehe wako nakuja nakwambia, unajua bwana, nenda kaniposea yule mke alokuwa mkeo. Utizame kivumbi kitakavyokuwa hapa. Nimewambia si shehe yule tu, si shehe, nimewambia mie. Utasema ya kupwa na kujaa, utasema yalokuwepo na yasiokuwepo. Alikuwa anakuja kila siku, kumbe mimi nikisafiri yeye anakuja nyumbani kwangu, mimi sina habari. Unasema mengi la, kwa sababu kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini Zaida alipoambiwa Zainabu bintu Jahsh akasema ahlan sam'an wa ta'a ya Rasulullah, sam'an wa ta'a ya Rasulullah, nitakwenda. Kaondoka mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwa Zainab, akagonga. Mani tariq, mgongaji nani? Kasema Zaid ibn Haritha. Zainab anamjua Zaid, walikuwa wake na mke na mume. Nini kilichokuleta? Kwa sababu mara nyingine baina ya mke na mume kuna nyakati nzito zimepita mpaka mwingine hataki kumuona tena mwenzake. Kuna nyakati nyingine nzuri zimepita mpaka mwingine anatamani ya reti zingerudi zikajirudia rudia tena, lakini mambo yamepita, yameshamwagika, hayazoleki tena. Umepata nini? Kaambia nimekuja na salamu kutoka kwa Sayyiduna Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kanituma. Umefunguliwa mlango, Zaidu kaingia kumpa mgongo Zainab, hakuweza kumtizama usoni kwake, lakini kafanya vile kwa sababu mbili. Kwanza, kashatajwa na Mtume, hakutaka kumtizama mke wa Mtume. Mtume kishamtaja kwamba namtaka nimuoe awe mke wangu. Sasa kaenda nyuma ya pazia, anazungumza huko, amempa mgongo. Kisha vile vile isije akaona sura yake akakumbuka mengi ambayo hataki tena kuyakumbuka, lakini anamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na amemsikiliza Mwenyezi Mungu. Mtume anasema anakutaka, anataka kukuoa. Zainab akasema la hata astashira rabbi, mpaka nimtake shauri Mola wangu aniambie na Mola wangu vipi mambo haya. Hajasema hayo yote, Mwenyezi Mungu alikuwa shamtuma Jibril. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha likai la yakuna ala almu'minina harajun. Hapa kuna tajwa sababu, tumekuozesha wewe Muhammad Zainabu ili kusiwe na shaka wala shida kwa Waislamu, ala azwaji adiyaihim, kwa wake au watalaka wa watoto wao wa kujijenga, wakitaka kuwaoa, je, wauliza nafaa kumwoa sifai kumwoa? Likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara. Hii ni hikma ya kuja kuvunja tabani, ni hikma ya kuja kuvunja ule ubaba wa kujijengea na utoto wa kujijengea, kwamba Uislamu unaharamisha Mtu kuitwa jina la asiyekuwa babake au kunasibishwa na jina la mtu ambaye si babake. Mtume kasema baada ya maneno haya, inna min akbari lkabairi an yantasiba almar'u ila ghairi abi, hakika miongoni mwa madhambi makubwa ni kujinasibisha mtu kwa baba asiyekuwa wake. Kama umemwokota mtoto pipani au umeokota jaani, Uislamu unakwambia usimtupe, mlee, lakini usimnasibishe kwamba ni mwanao, usimnasibishe katika jina lao. Wengine wake zao wanawaita kwa majina yao. Uislamu unasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum. Walikuwa watu wengi, alikuwepo Salim anaitwa Ibnu Abi Hudhaifa, lakini Qur'ani iliposhuka ikaitwa Salim Maula Abi Hudhaifa kwa sababu hajulikani babake nani, aitwa Maula, huyu ndo mwenye kumlea Abi Hudhaifa. Zaidu ibnu Muhammad, jina likaja likarudi Zaidu ibnu Haritha. Ndo hikma ya kuharamisha tabani. Kwa hiyo tumefanya hivyo Muhammad ili kusiwe na shida, watoto wa kujijenga ni halali kuwaoa wake zao ambao wamewaacha baadaye, watalaka wao. Kwa ajili hiyo basi sasa Muhammad muoe Zainab, na tumekuozesha bila hata ya kadhi wala bila ya nini, ruksa imetoka mbinguni. Mtume katoka ala tul, kaingia nyumbani kwake, akawa mke wake ni Zainabu bintu Jahsh. Zaidi ameshatekeleza. Ingalie taa ya Mungu na taa ya Mtume ilivyokuwa ngumu katika moyo, lakini umeitekeleza. Ndugu zangu ni Waislamu, na mambo mengi yanataka taa ya Mungu na taa ya Mtume ndipo yende, bila hivyo hayendi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.